أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلى على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiq na kutupa nguvu kubwa ya kuweza kuonana tena kwenye kikao chingine hiki katika mlolongo wa vikao vyetu vya darasa tulivyolipa jina darasa la Ujue Ushia, na maudhui yetu tukaiita ni maudhui ya Wajue Mashia. Mwenyezi Mungu ametupa taufik kuweza kuhudhuria leo kikao chetu cha 26 cha Wajue Mashia, na tumesema mara kwa mara kwamba moja ya malengo ya kikao hiki cha kuwajua Mashia ni kwa sababu ya Waislamu walivyokuwa wamegawanyika, Waislamu walivyokuwa wametengana, Waislamu walivyokuwa wameparaganyika, wamekuwa vikundi vikundi. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila gurupu linajitahidi kuthibitisha kwamba hilo ndilo liko katika haki na usahihi, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatahadharisha Waislamu na magurupu, amewatahadharisha na kuwa vikundi vikundi. Akasema maneno yake katika Suratul An'am, aya 159, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, hakika wale ambao farraqu dinahum, Wameifanya dini yao ni makundi makundi, wameifarikisha dini yao, wameigawa dini yao, wakawa ni makundi makundi. Kuna kundi hili, kuna kundi lile, kuna kundi la wapi, kuna kundi la kule. Dini yao ni moja, lakini wameigawagawa wakaifanya vikundi vikundi. Lasta minhum fi shay, wewe hauna mahusiano na watu hao, yani wewe haumo Muhammad. Wewe dini yako si makundi makundi, wewe dini yako ni dini moja, ni dini ya Uislamu. Wewe dini yako ni dini ambayo watu wake muni. Mungu anasema tena Rum 31-32, dini yako ni ipi? Munibina ilaihi, dini yako wewe ni ile dini ya watu wanaorudi kwa Mungu. Wattaquhu, ha? Na wakamuogopa Mungu. Wattaquhu, na muogopeni yeye Mungu. Wa aqimu sala, na toeni swala. Wala takunu minal mushrikin, wala msio washirikina. Min alladhina farraqu dinahum wa kanu shiyaa, msije mkawa ni mushirikina wale ambao waliifarikisha dini yao, waliigawa dini yao, wakawa makundi makundi. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi linajitetea lenyewe. Kwa hivyo Mungu anamtahadharisha Mtume, msije dini yenu mkaifanya vikundi vikundi, magurupu gurupu. We Muhammad hauhusiki. Dini yako uliyokuja nayo ni dini ya Uislamu. Huwa millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, ni dini ya Ibrahim, ni milla ya Ibrahim. Ibrahimu huyo hakuwa mshirikina hata siku moja. Wama kana minal mushrikin, hakuwa mshirikina. Dini ya Muhammad ni moja, misingi yake ni mimoja, nayo ni kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Na hii ndiyo imani ya Waislamu. Waislamu wote wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ndiyo imani ya Mashia, ndiyo imani ya Masuni. La sharika la, Mungu hana mshirika. Ndiyo imani ya Mashia, ndiyo imani ya Masuni. Lam yalid walam yulad, salamun alaikum warahmatullah, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndiyo imani ya Mashia, ndiyo imani ya Masuni. Mungu mmoja, hana mshirika, bali Waislamu wote wanaamini, Mashia na Masuni, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani na chochote huyo Mungu. Wewe kwenye kichwa chako kama utajaribu kufikiria, kuimagine, ukafikiria ukatengeneza kwenye kichwa ya kwamba huyo Mungu alivyo, yani ni jitu limoja likubwa lina bichwa kubwa, alafu limevaa lilemba likubwa leupe, alafu limekaa kwenye kiti kinaitwa arsh kursi, limetoaga miguu hivi, limungu likubwa linaangalia dunia namna hii. Hiyo sura hiyo si Mungu, ni wewe mwenyewe umetengeneza. Mungu si hivyo. Allahu bikhilafi dhalika, Mungu hayuko hivyo. Kipindi kile cha ujana ujana, ukiwa kijana ukikamata ibada unajiona umekuwa mcha Mungu mkubwa. Sasa kwenye swala unataka uonyeshe kwamba wewe kwenye swala upo, kwenye swala huondoki, unamtengeneza Mungu, unamchora Mungu kwenye kichwa. Je, Mungu lile limesimama hilo hapo linaangalia dunia namna hii. Je, Mungu linapiga namna hii? La, huyo namtengeneza siye. Kwa hiyo dini aliyokuja nayo Muhammad, ndio maana akasema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiyaa lasta minhum fi shay, waliofanya dini yao ni vikundi vikundi, ni vigurupu gurupu, ni vichama chama. We Muhammad hauhusiki. We dini yako ni ipi? Dini yako ni moja, Mungu mmoja, hana mshirika, Hakuzaa. Ndiyo imani ya Mashia na Masuni. Alafu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mtume, ni mtume wa mwisho. La nabiya ba'dahu, hakuna mtume baada ya Muhammad, ndiyo mtume wa mwisho. La nabiya ba'dahu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyin. Muhammad si baba yoyote katika vijana wa kiume, lakini ni Rasulullah, ni mtume wa Mungu na ni mwisho wa mitume. Hakuna mtume baada yake. Ndiyo itikadi ya Mashia, ndiyo itikadi ya Masuni. Khataman nabiyin. Mtume huyu ndiye mwanadamu aliyekamilika kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Ndio itikadi ya Mashia na ndio itikadi ya Masuni. Ali ibn Abi Talib, ubora aliyokuwa nao hamfikii Mtume Muhammad hata afanyeje. Hii ndio itikadi ya Mashia na ndio itikadi ya Masuni. Ali ni walii wa Mungu, lakini Ali pamoja na uwalii wake huo huo walii aliyokuwa nao ni kutoka kwa Mtume Muhammad. Hebu niulize, Mtume Muhammad na Ali, masafa yaliyopo kati yao, naomba niseme maneno ya Ali. Ali alipomjibu Yahudi mmoja maswali ya kiitikadi na ya kiakili mazito, Yahudi akachanganyikiwa, anamwambiaje? Anamwambia, afanabiyun anta, we ni mtume? Angalia majibu ya Ali. Ali alisemaje? Alisema, ana abdun min abidi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mimi ni abd, la ilaha illallah, sio msaidizi, abd. Mimi ni abdun min abidi Muhammad, mimi ni mtumwa, ni mtumishi wa Mtume Muhammad. Hii ndio itikadi ya Mashia kwamba Sayyiduna Muhammad ashraful makhluqin, ndiyo mtukufu wa watu walioumbwa duniani, hakuna kama yeye. Akmalul makhluqat, mkamilifu wa viumbe vyote viliumbwa duniani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Ndivyo wanavyoitakidi Mashia, hivyo ndivyo wanavyoitakidi Masuni. La yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake. Anachokisema mtume na kukifanya ni wahyi na maelekezo na ridhaa ya Mungu. Ndio itikadi ya Mashia, ndio itikadi ya Masuni. Hii ndiyo dini aliyokuja nayo mtume. Anatahadharisha Qur'an, anatahadharisha maradhi ya watu kugawana, kufarikiana, kutengeneza vikundi vikundi. Anatahadharisha, lasta minhum fi shay. Ukishaona kuna magurupu gurupu, si yako wewe hayo. We dini yako ni moja, Mungu mmoja, mtume mmoja, lakini Qur'ani moja. Hakuna Qur'ani ya Mashia wala hakuna Qur'ani ya Masuni. Na anayesema kwamba Mashia wana Qur'ani yao nyingine, basi mtu huyo anaishi kwenye ulimwengu sio kwa ulimwengu huu tuliokuwa nao. Ulimwengu wa leo, dunia imekuwa ni kiganja kimoja. Ni lipi la dunia leo ni siri? Lipi ni siri? Leo tukio linatokea Uingereza, hazifiki dakika mbili, hazifiki sekunde, tayari limefika Tanzania. Tukio linatokea Uingereza, tukio linatokea Marekani, tukio linatokea Marekani. Marekani na Tanzania ni mbali mno, lakini tukio limetokea kule, haipiti sekunde, tayari liko kwenye viganja vya Wazaramu. Wazaramu wanaangalia kwenye viganja vyao kinachotokea Marekani.
Kwa hiyo dunia gani hiyo ina siri msahafu huu wa Mashia hauonekani? Inasema tu wana Qurani nyingine. Maal asafi hauonekani Irani kwa Mashia, wala hauonekani Iraki kwa Mashia, wala hauonekani Tanzania kwa Wahindi. Na bahati nzuri mashekhe wa Kisuni ndio wanaosomesha watoto wa Kihindi majumbani, lakini hawaoni msahafu kwa majumbani mwa Wahindi. Sasa sijui unasomeshwa muda gani huo, na sijui umeandikwa kwa lugha gani, sijui Kihindi huo msahafu au umeandikwa Kiurdu, hata sijui ni kwa lugha gani. Yuko bwana mmoja alikuwa ni hafidhul Quran, ni Mganda yeye, akakutana na balozi wa Irani aliyoko Uganda. Balozi akampenda yule kijana, lakini kama unavyojua Uganda uwahabi una nguvu. Balozi akamfuata yule kijana akamwambia, wewe ni hafidhul Quran, naomba siku moja unitembelee nyumbani kwangu. Akamwambia, siwezi kuja kwako bwana, nyinyi mna Qurani yenu nyinyi Mashia. Akamwambia, sawa, nimependa, nataka mimi nikaonyesha Qurani yangu. Ni kweli Mashia tuna Qurani nyingine, ni kweli, lakini naomba ukaione nyumbani kwangu. Basi kweli akamwalika nyumbani yule kijana, akakubali. Kenda mpaka kwa balozi. Balozi alipokwenda akafika nyumbani, akamkaribisha kwenye meza, akamwekea Qurani, akamletea na chai, alafu balozi akaondoka. Akamwambia kwenda na kazi kidogo huko ndani. Ananiambia yule bwana, nikaukamata ule msahafu. Bwana, wewe naomba ule msahafu pale. Au mwingine hapo. Asema ule msahafu nikauchukua. Balozi alimwambia, bwana, msahafu wetu wa Kishia ndio huu hapa tunaotumia. Masha, simekuja kwa nyumbani kwangu, huu hapa msahafu wetu. Basi asema nikauangalia chapa, kweli umechapishwa Irani. Nikaufungua mwanzo, asema nikapata kuna Suratul Fatiha. Asema haraka nikaenda mwisho, asema mwisho nikapata kuna Suratu Nas. Halafu niliposoma hapa inasema Ar-Rasmul Uthmani, kwa rasmu ya Uthman ndio iliandikwa, lakini umechapishwa Irani. Asema nikaanza kufungua kuanzia sura ya kwanza sasa. Bakara ndio ile ile juzuu ya, asema nikahesabu mpaka juzuu 30. Balozi akatoka. Asema alipotoka nimechanganyikiwa. Akamwambia balozi, mbona msahafu unafanana wa kwetu? Akamwambia la, sio wa kwenu huo. Balozi akamwambia la, sio wa kwenu, huo ni wa kwetu. Hii ni Qurani yetu bwana. Akamwambia lakini mbona kama, akamwambia la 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 la, sio kama ile ile. Sasa wewe naomba nikupe zawadi uende ukausome nyumbani mwanzo mpaka, lakini usome sio masuni, wewe ni mswafu Mashia. Asema kweli nikauchukua, nikaenda nikausoma mwanzo usiku ule mpaka mwisho. Nikaona ni ule ule. Ikawa ni sababu ya mimi kupelekwa Irani kwenda kwenye mashindano ya Qurani.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Kwa hiyo kumbe Qurani ile ile. Zinazoitwa nguzo ikiwemo swala tano ndio zile zile. Mashia wana swala tano, Masuni wana swala tano. Kwenye kuswali Mashia lazima wapige takbira Allahu Akbar, na Masuni lazima wapige takbira Allahu Akbar. Mushkeli uko wapi? Kumbe swala ndio ile ile. Ukija kwenye funga nayo funga ndio ile ile. Ukija kwenye hija, hija ndio ile ile, khudhu anni manasikakum. Ndio maana Mtume, Mungu anamwambia Mtume, lasta minhum fi shay, wewe dini yako ni moja, imenyooka, haina makundi. Kwa hiyo ukashaona makundi hapo si pako wewe. Na laiti watu wangekubali kurudi katika Qur'an na wakakubali kurudi kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fitina unayoiona, mizozo unayoiona, mivutano unayoiona kati yetu isingekuwepo.
Lakini kwa sababu hatuko tayari kurudi kwenye Quran, hatuko tayari kurudi kwenye suna sahihi ya Mtume Muhammad, hatuko tayari. Mkivutana katika jambo, farudduhu ila Allahi war rasul, rudini katika Quran. Tuko tayari kurudi kwenye Qurani? Hatuko tayari. Rudini kwa Mtume Muhammad, anasemaje? Amehukumu vipi katika mambo? Darasa ya ujue ushia na maudhui yetu ya wajue mashia, moja ni kutaka kuwaleta Waislamu wawe kitu kimoja. Uislamu hauja kuja na unwani ushia na usuni na uwahabi na uibadhi, sio unwani za Kiislamu hizo. Unwani ya Kiislamu ni al-Islam, inna dina inda Allahi al-Islam, dini mbele za Mungu ni Uislamu. Hakuna aya inayosema wala riwaya inayosema inna dina inda Allahi ahlu sunnati wal jamaa, dini mbele ya Mungu ni ahlu sunna. Hakuna aya wala hadithi inayosema hivyo, wala hakuna aya wala hadithi inayosema inna dina inda Allahi shia, dini mbele za Mwenyezi Mungu ni ushia, wala inna dina inda Allahi al-abadhiya, dini mbele za Mungu ni uibadhi. Hakuna. Inna dina inda Allahi al-Islam. Na mivutano yote itaondoka tukikubali kurudi kwenye hii Quran na sunna halisi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Na ndiyo maana chanzo cha darasa hii na ndiyo sababu ya kikao hiki. Kikao hiki hakiwalazimishi watu wawe mashia, wala si malengo yetu la kwamba watu wawe mashia, la. Malengo yetu makubwa ni watu tujuane, tuweze kukaa pamoja. Mashia masuni watakapotujua sisi mashia ya kwamba kumbe tunaposwali adhuhuri na alasiri ni masala yapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi ameyafanya. Kumbe mashia wanaposwali magharibi wakimaliza hapo hapo wanaswali isha, hawasubiri saa 2. Kumbe ni jambo Mtume amelifanya na lipo ndani ya Bukhari na Muslim. Watu watakaa vizuri. Kwa hiyo malengo ya kikao hiki ni watu kukaa vizuri. Na katika masala tunayoyaalij na kuyazungumza kwenye darsa yetu ni masala ya udhu na mguu katika udhu, na tutagusia masala yote ambayo Waislamu wamevutana, mashia na masuni. Masala ya udhu, mashia wao katika udhu wanapotawadha, wakifika kwenye miguu miwili hawaioshi, wanaipaka. Kama ina uchafu wanasafisha, wanaikausha vizuri. Wakashafika mahala pa miguu miwili hawaoshi, bali wanapaka. Dalili yao ni nini katika kupaka mguu? Mashia wanasema tuna dalili tano za haraka haraka. Dalili ya kwanza ni Quran, Suratul Maida aya ya 6, ambayo Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mnapotaka kuswali basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili, na pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu mpaka kwenye nguyu mbili. Wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'baini, pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu Ilal ka'baini, mpaka kwenye nguu mbili. Pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Hii aya iko wazi wazi, ni kupaka, wala haihitaji nahau wala sarfa wala mantiq wala akili nyingi. Iko wazi wazi. Wamsahu, na pakeni maji, biruusikum, vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu. Osha iko wapi? Osha hapa haipo. Na ukiniambia shekhe, lakini kuna nahau, mimi nakwambia, kwani Qur'ani, kwani mtume kashua vitu viwili? Yani Jibril amemshukia mtume na Qur'ani, alafu akamshukia na nahau. Kwa hiyo Qur'ani inasema kupaka, lakini nakwambia vile vile hata hiyo nahau pia haisemi kuosha, hiyo nahau pia inasema kupaka. Ili la kwanza. Lakini la pili ni masahaba wa mtume waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama au kumsikia maneno yake akifanyaje, imma akipaka miguu au akikosha miguu. Na sisi tunasema ndio watetezi wa maswahaba. Na leo kuna tuhuma kubwa inayowafuata, inayowamendea mashia, na tuhuma hiyo ni nini? Tuhuma hiyo ni kwamba mashia wanawatukana masahaba. Lakini masahaba wa Mtume Muhammad tumewaona na tumesoma katika vitabu vya hadithi vya Kisuni ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali ameonwa ni masahaba na masahaba wameona Mtume akifanyaje? Akipaka miguu na wala haoshi. Hilo la pili. Lakini la tatu ni maimamu wa nyumba ya Mtume, Ahlul Bait. Maimamu katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa ali walikuwa wameusomesha udhu wa Mtume, akiwemo al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq, na alikuwa anafunza watu kupaka mguu na wala sio kuosha. Lakini jambo la nne ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ya vizito viwili aliposema maneno yake makubwa, inni tarikum fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitab Allahi wa itrati ahla baiti, na waachilieni vizito viwili, kitabu cha Mungu na ahli baiti wangu, mkikamatana nao hamtopotea. Ahlul baiti walioachwa ni Mtume sallallahu alayhi wa ali, ambao ni maimamu 12, makhalifa 12, maamiri 12. Awaluhum, wa kwanza wao ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
wa pili wao Hasan ibn Ali al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
watatu wao ni Husain ibn Ali ash-Shahid bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
wanne wao ni Sayyiduna Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin, watano wao Sayyiduna Muhammad bin Ali al-Baqir, wasita wao Sayyiduna Jaafar bin Muhammad as-Sadiq, wasaba wao Sayyiduna Musa bin Jaafar al-Kadhim, wanane wao Sayyiduna Ali ibn Musa ar-Ridha, watisa wao Sayyiduna Muhammad bin Ali al-Jawad, wa kumi wao Sayyiduna Ali ibn Muhammad al-Hadi, wa 11 wao Sayyiduna Hasan bin Ali al-Askari, wa 12 wao Sayyiduna Muhammad al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hawa ndiyo Ahlul Baiti, au ndiyo moja katika vile vizito viwili tulivyoachiwa ni Mtume. Hawa wameufunza udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wamefundisha kupaka miguu badala ya kuosha miguu.
Mwisho, kama zipo hadithi zinazosema Mtume alikuwa anaosha, hadithi hizi zitakuwa zinapingana na Qur'ani. Qur'ani Suratul Maida aya ya 6 ni katika aya za mwisho zilizoshuka na sura ya mwisho iliyoshuka. Hakukuja sura nyingine yoyote iliyoifuta Suratul Maida ikasema mguu unaoshwa. Kwa hivyo Mtume ameondoka duniani na Qur'ani iliyoandikwa kupakwa mguu na wala sio kuoshwa mguu. Kwa hivyo kama kuna hadithi zinasema Mtume alikuwa anaosha, zinapingana na Qur'ani. Je, tunapopata maneno ya Mtume yakapingana na Qur'ani, tunatanguliza Qur'ani, tunatanguliza maneno ya Mtume? Tunaitanguliza Qur'ani, kwa sababu haiwezekani Mtume apingane na Qur'ani hata siku moja, hata siku moja. Yani yeye aje na Qur'ani alafu yeye mpinzani wa hiyo Qur'ani, sitakuwa ni virozo na maajabu hiyo. Na ndio maana Mungu anamwambiaje, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin. Lau Muhammad anazua jambo akasema lake, Mungu anasema kupaka, yeye akasema kuosha, la akhadhna minhu bil yamin wala qata'na minhu alwatin, tungemuua, tungemuondoa, tuwezi kumwata, tuwezi kumwacha hata kidogo. Kwa hiyo haiwezekani Mungu aseme mguu uoshwe, Muhammad aseme upakwe. Na ndiyo maana Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
anasemaje? Anasema ma wafaka kitaballahi fakhudhu, mkiona kuna maneno ya Mtume yanakubaliana na Qur'ani yachukueni. Sheikh Salum, mkiona kuna maneno ya Mtume yanakubaliana na Qur'ani fakhudhu, yachukueni. Qur'ani nasema wamsahu biruusikum, pakeni maji vichwa vyenu, na Mtume anasema imsahu ruusakum wa arjulakum. Qur'an anasema wamsahu biruusikum wa arjulakum, Mtume anasemaje? Wamsahu biruusikum wa arjulakum. Qur'an anasema pakeni maji vichwa na miguu. Mtume naye anasemaje? Pakeni maji vichwa na miguu. Chukueni hiyo hadithi. Lakini mkipata hadithi ya Mtume inakwenda kinyume na Qur'ani, fadribu bihi ardha aljidari, pigeni ukutani, tupeni. Ni zukhruf, ni uzushi huo, haiwezekani Mtume aende kinyume na Qur'ani. Kwa hiyo hadithi zinazosema Mtume alikuwa anakosha zinakwenda kinyume na Qur'ani, kwa hiyo za kutupa. Lakini pili, zinakwenda kinyume na hadithi nyingi zinakwenda kinyume na mafunzo ya maswahaba. Masahaba waliomuona Mtume au waliomsikia Mtume kwamba miguu inafanywaje? Miguu inapakwa. Pia hadithi zinazosema kwamba Mtume anaosha zinakwenda kinyume na nini? Zinakwenda kinyume na maimamu wa Ahlul Baiti waliokuwa wanafunza udhu wa Mtume kwamba ni kupaka. Mwisho zinakwenda kinyume na mafunzo ya vizito viwili vilivyoachwa ni Mtume, yani Quran na Ahlul Baiti alayhimussalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Na nadhania tumenakili takriban hadithi zisizopungua 15 katika vikao vilivyopita, masahaba wa Mtume walivyomuona Mtume au walivyomsikia Mtume akifanyaje, Mtume akisema. Na hadithi zote hizo za kisuni sahihi tukazinakili kwenye Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbali, kwenye Kanzul Ummal ya Almuttaqi Lhindi, kwenye Sunanu Ibn Majah, kwenye Sunanu Nasai, kwenye Sahihu Lbukhari na kwenye Tafsiru Tabari na kwenye Almujamu Lkabir Litabarani na kwenye Almustadraku Lisahihain na kwenye Adduru Lmanthur na kwenye Alkhasaisu Lkubra ya Alimamu Nasai na kwenye Usudul Ghaba fi Tamyizi Sahaba.
Leo kwa dakika chache zilizobakia nitagusia ma hukiya ani sahaba watabiina haula mashi larjuli, kilichopokewa kutoka kwa masahaba na tabiin, yani watu waliowaona masahaba, haula mashi larjuli, katika kupaka miguu. Masahaba wa Mtume wanasemaje? Au masahaba tunaosema ashabi kanujum biayihim muqtadaitum ihtadaitum, hawa hao masahaba wangu ni kama vile nyota, yoyote mtakayemfuata mtaongoka, si ndio hadithi mashuhuri tunasikia inasomwa hiyo. Sahaba yote mtakayemshika mtaongoka, yoyote yule. Na ndio maana juzi nikasema kwenye kikao changu kwamba kwa kweli mashia ndio wenye haki ya kujisifu kwamba wao ndio wapenzi wa maswahaba, na huu ndio sahihi kwa kweli. Yani mashia ndio wenye haki ya kujigamba kwamba wao ndio watetezi wa maswahaba na answari wa maswahaba, kwa sababu wao ndio wanaowafuata masahaba, masahaba waliohimiza na kufunza kupakwa mguu. Masahaba wa Mtume ndio waliohimiza kupakwa mguu na kufunza kupaka mguu katika udhu. Mashia wanalifuata hilo, na ndio maana akaja Daktari Tijani Samawi akaandika kitabu chake akakitaja, akakiita Ashiatuhum Ahlu Sunna. Mashia ndio Ahlu Sunna, ndio wafuasi halisi wa sunna ya Mtume. Na ndio maana Bwana Mwarabu, ukirudi kwenye vitabu vya fiqhi vya Mashia, Mashia fiqhi yao wanaitoa wapi? Mashia wanakuambia fiqhi yao inatokea kwenye vyanzo viwili only. Naomba rudi tena kwa Kiingereza hapo. Kwenye vyanzo viwili only tu, ni Qur'ani na Sunna.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad.
Lakini waulize wasiokuwa Mashia, je, ni kweli vyanzo vyao ni Qur'an na Sunna? La, si Qur'an na Sunna. La, si Qur'an na Sunna. Katika vyanzo vyao na maneno ya maswahaba pia. Sasa si sahaba tu, la, bali na maneno ya tabi'in, salafu salih pia. Yani hebu naomba nishereheshe vizuri hapa. Yani kwa ibara nyingine, wasiokuwa mashia wanasema hivi, maneno ya swahaba, yani mtu aliyokuwepo kipindi cha Mtume, sawa sawa, Maneno ya watu waliokuwepo zama za Mtume yako sawasawa na Qur'ani, yako sawasawa na suna ya Mtume. Ndio maana yake. Maneno ya tabi'in, maneno ya sahaba na Qur'ani na suna ya Mtume yako level moja, one level, level moja. Kwa hiyo nayo haki ya kusema kwamba ashiatu hum ahlu sunna, mashia ndio watu wa sunna, ndio walioweka mbele pale Qur'ani. Sasa kuna mengi tu, kuna ijmaa nayo pia ipo, mnaisikia ijmaa Jumhur, na juzi ametoa Sheikh al-Azhar, juzi amezungumza pia hapa kwamba jumhur ni maasuma. Maasuma. Yani kwa ibara nyingine, Bwana Warabu, maulama, mamufti wa dunia au wa sehemu fulani, sababu hakuna siku wamekubaliana wote, wakikaa wakakubaliana kwamba kuanzia sasa John Walker inajulikana, eh? Kuna pombe John Walker, pombe ile ya kizungu nzuri kabisa, wanakunywa matajiri, watu wenye uwezo, lakini wanalewa vile vile kama anayekunywa chang'aa, yani kulewa kule kule. Wale wakikubaliana kwamba kuanzia sasa chang'aa au ugongo ni halali, basi hayo maneno yao kama vile Qur'an. Ijma' ni maasuma. Kwa hadithi la tajtamiu ummati ala khata, umma wangu haukusanyikani kwenye makosa, lakini ulikusanyika umma huo kumuua mtoto wa Mtume.
Kwa hivyo pekee wenye mtazamo wa kuwa na masahaba pamoja na salafu saleh ni Mashia, na ndiyo maana tukanakili hadithi nyingi tu. Sasa ni kunakilia maneno mawili matatu tu hapa. Ni kunakilia neno la kwanza ambalo lipo kwenye hadithi iliyopo ndani ya Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbali, hadithi ya 1018. Hadithi hii hadatha Sufyani qal, amehadithia Sufyani akasema, raaitu Aliyan alayhi salam tawaddaa famasaha dhuhurahuma. Sufyanu Thauri anasema hivi, nilimuona Ali sahaba wa Mtume sawa sawa, akitawadha akapaka juu ya mgongo, migongo ya miguu ile kaabaini, yani kwa maana Ali anatafsiri Kaab, wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alkaabain, mpaka kwenye nguyu mbili. Ina maana kila mguu na nguyu hii moja, nayo ni nini? Ni kubatu rijli, lile ule mfupa ulioko juu ya mguu. Kwa hiyo Ali akapaka mguu wa kushoto, wa kulia na mguu wa kushoto, sawa sawa. Haya, huyu ni tabi'i anamuona sahaba, na wote ni watu walioishi katika karne nzuri, eh? Khairul quruni qarni, bora ya karne ni hii karne niliyokuwa nayo, ambayo Sufyanu Thauri aliishi kwenye karne hiyo, Ali ibn Abi Talib ameishi kwenye karne hiyo, amemuona katika udhu anapaka. Lakini naomba nikusomee maneno ya Al-Imamu Razi, Al-Fakhru Razi, katika alimu wa Kisuni mkubwa mwenye tafsiri yake inaitwa Mafatihul Ghaib, juzuu ya kwanza ukurasa 111, anakila anasema hivi: waman iqtada fi dinihi bi Ali ibn Abi Talib faqad ihtada wadalilu alayhi qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama allahumma adri lhaqa ma aliyin haythu dar.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fakhru Razi alimu wa Kisuni anasemaje? Anasema na yoyote mwenye kumfuata Ali katika dini yake, yoyote ambaye katika udhu atakuwa anapaka mguu kwa sababu ya kumfuata Ali, huyo ataongoka. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesema Mwenyezi Mungu izunguushe haki pamoja na Ali, popote atakapokuwepo Ali, haki iwe na yeye. Haya, nyinyi wafuasi wa maswahaba, huyu Ali wenu huyu mnayemuita Imamu al-Mashariqi alikuwa anapaka mguu. Haya, leo mashia wakipaka mguu wamfanya virozo bwana nzima. Ali ibn Abi Talib mnayemuita Asadullah, si ndio hivyo eh? Simba wa Mungu, alikuwa akipaka mguu. Ali ibn Abi Talib ambaye mwenye Barazanji amemuita mtoto wa kwanza kuslimu, si ndio eh? Wa awwalu man amana bihi min arrijali Abu Bakar, si ndio eh? Wa min an-nisai Khadija, wa min as-sibyani Ali. Ala kulli hali awe sibyani, lakini wa kwanza eh? Sawa, awe sibyani lakini ni wa kwanza, alikuwa akipaka. Haya, pili ni hadith ya Himran annahu qal raaitu Uthmana daa bimai ghaslin faghasala kaffaihi thalatha wa madmada wastanshaka wa ghasala wajhahu thalathan wa dhira'aihi thalatha wa masaha bira'sihi wa dhahara qadamaihi. Ha? Hadithi ya 18 na 29 zote zimenakiliwa kutoka tafsiru Tabari juzuu ya 6 ukurasa 82. Hadithi ya Himran. Himrani huyu alimuona Uthman ibn Affan, swahaba wa Mtume, kwamba huyu Uthmani aliita maji ya udhu Akaja akaosha viganja vyake mara tatu, akasukutua. Baada ya kusukutua akapandisha maji puani, akaosha uso wake mara tatu na viganja vyake mara tatu, alafu akapaka kichwa chake, wa dhahara qadamaihi, na migongo ya miguu yake miwili. Tabi'i huyu Himran ananakili kitendo alichokiona kwa sahaba wa Mtume Uthman. Uthman anauonyesha udhu wa Mtume. Tatu ni kutoka kwa Asim al-Ahwal an Anas qal nazala al-Quranu bilmashi wassunnati bilghasli. Asim al-Ahwal anasema kutoka kwa Anas, Anas amesema imeshuka kwa Qurani kwa kupaka. Qurani imeshuka kwa kupaka mguu, ndivyo Qurani inavyosema, lakini imeshuka sunna kwa kuosha. Hadithi hii ipo katika Tafsiru Tabari, na ile nyingine iliyopita ipo kwenye Kanzul Ummal, Tafsiru Tabari juzuu ya 6 ukurasa wa 82. Lakini hapa naomba niweke wazi kidogo, kuna kitu kimetatiza hapa. Qurani imeshuka kwa kupaka na sunna imekuja kwa kuosha. Haya maneno nitajia kidogo yakwe wazi, na uwekaji wazi wake ni hivi. Hadithi hii inaonyesha imezungumzwa kwenye kipindi ambacho utawala uliokuwepo ulikuwa haumruhusu mtu kuzungumzia udhu halisia wa Mtume. Udhu uliokuwa unatangazwa ni udhu wa kuosha miguu, na ndiyo maana Anas bin Malik ambaye ameishi mpaka kipindi cha Khalifa Umar ibn Abdul Aziz al-Umawi amewahi kutamka, amewahi kulia akisemaje? Akisema hao watu wamebadilisha kila kitu, hata katika hii swala pia wamebadilisha. Kwa hiyo Anas ametoa hii hadithi kwenye kipindi cha mambo mengi yamebadilishwa, na utawala wa Bani Umayya ndio utawala ulioleta habari ya kuosha miguu, waila masahaba hawakujua habari ya kuosha miguu. Kipindi cha Mtume kulikuwa hakuna khilafu ya masala ya udhu, hakuna, mwenyewe si yupo. Kwa hiyo hakuna suna iliyoshuka kwa kuosha, kwa sababu haiwezekani Qur'ani iseme kupaka, Mtume aseme kuosha, la. Kwa hiyo hadithi hii kama ni ya Anas, kama inavyosema kwamba ni hadithun isnadun sahih, kama inavyosema, kama itakuwa ni hadithi sahihi haina shaka, basi Anas ameyasema haya kwa sababu ya uoga na kwa sababu ya wasiwasi. Hadithi ya Sufyanu Thauri alimuona Ali akipaka mguu. Hadithi ya Himran alimuona Uthmani akitawadda na akipaka mguu. Hadithi ya Asim al-Ahwal kutoka Anas kwamba Qur'ani inazungumzia kupaka na wala haizungumzii kuosha. Hadithi ya mwisho ni hadithi ya Ikrima kutoka kwa Ibn Abbas. Ikrima tabi'i, sahaba wa Mtume Ibn Abbas, anasemaje? Alwuduu ghaslatani wa mashatani, udhu ni sehemu mbili za kuoshwa na sehemu mbili za kupaka, ndio udhu. Sehemu mbili za kuosha ni zipi? Ni uso na mikono. Sehemu mbili za kupaka ni zipi? Ni kichwa na miguu. Hayo maneno ya sahaba yananakiliwa na tabi anayeitwa Ikrima. Mwisho niishilie kwenye maneno ya Abdullahi al-Atki kutoka naye kwa Ikrima, anasema hivi: laisa ala rijlaini ghuslun, Au ghaslun, miguu miwili haioshwi. Innama nazala fihima lmashu, Qurani imeshuka ikaelekeza kwamba miguu miwili inafanywaje? Miguu miwili inapakwa na wala haioshwi. Mpaka hapa tutakuwa tumeeleza msimamo wa Waislamu wa madhehebu ya Mashia ya kwamba wao katika udhu miguu inapakwa na wala haioshwi, na dalili yao kama mlivyoona, kwanza ni Qur'ani yenyewe tukufu, pili ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.